Yesu alipokuwa mikononi mwa wabaya katika ule usiku wa kuamkia jana, Yesu alikuwa kwenye mazingira magumu. Alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Lakini hakusahau kuomba. Biblia inatuambia aliomba mpaka tone la damu likaanza kupita kwenye vinyweleo. Huyu ni wa kujifunza sana kutoka kwake kuhusu maombi. Yesu akaniambia, huna haja ya kwenda chuo cha Biblia, kaa hapa nikufundishe. Kaa hapa nikufundishe. Huna haja ya kwenda huko. Yeye hajasema vyuo ni vibaya, wanaokwenda waende. Waende tu, wanapata elimu, alafu wanasimamia elimu yao hiyo hiyo ya theolojia. Hakuna mafuta, hakuna upako, hakuna nguvu. Wamesimamia kwenye yale walioyapokea kutoka kwa vinywa vya waalimu, na waalimu wengine hawajaokoka. Ni elimu tu amejaza kichwani na anamfundisha mtu. Wanaokwenda waende, lakini Yesu akasema kaa nikufundishe. Na shule ya Yesu sio mchezo. Na kueleza ukweli, sio mchezo. Shule ya Yesu unalia mpaka unajiuliza kitu gani kilisababisha kuwa Mkristo. Shule ya Yesu. Shule ni ajabu. Yesu anapelekwa mbele ya Pilato. Ule usiku ulikuwa ni mgumu wa kudharauliwa mno na kunyanyaswa sana sana. Kumbe hata ukitenda mema unaweza ukapitia mambo magumu. Ukiangalia kilio cha Yesu, alikuwa anasema, Baba, ni hawa ambao wengine nimefukuza mapepo miilini mwao, wengine ndugu zao nimewafufua, wengine ndugu zao nimewaponya magonjwa mazito, lakini ndio hawa wananitemea mate, ndio hawa wamenifanya hivi. Alikonda kwa muda mfupi na akasema, hata ngozi ya mashavu yangu imeng'ang'ana na fivi. Aliisha. Lakini Yesu alikuwa akitengeneza njia pasipo na njia. Unajua wakati ule kosa limetokea bustanini mwa Eden, pale ndipo ambapo mambo yaliharibika. Baba yetu na mama yetu Adamu na Eva walipofukuzwa pale bustanini, pale Biblia inasema Mungu akaweka askari makerubi wakasimama kuilinda ile njia, Adamu na mke wake na kizazi chake wasije wakapita hiyo njia na kwenda kuugusa mti wa uzima. Unakumbuka? Mnakumbuka? Nataka kusikia sauti huku. Mnakumbuka? Vizuri kama mnakumbuka. Lindeni hii njia. Biblia inasema wale maserafi, wale makerubi walikuwa na panga za moto katika vinywa vyao. Haikuwa rahisi binadamu yeyote kukanyaga pale. Lakini Yesu, haleluya, haleluya, Yesu Kristo mwana wa Mungu akasema, Baba, ninaenda kuifungua ile njia. Alilazimika kupita katikati ya mapanga. Kama unavyosoma kwamba alipigwa sana, aliumizwa sana. Hakuna chembe ya ngozi iliyobaki katika mwili wake isipokuwa nyama tu na damu zikitoka. Anapita kuifungua njia iliyofungwa. Lazima patikane mtu ambaye ni halali yake afungue hiyo njia. Malaika wote walikaa kimya kumwona Yesu akipenya kwenye ile njia na akafungua. Akatangaza, sasa wanadamu mnaweza mkapita kwenye hii njia na mkapata uzima wa milele maishani mwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Hii ndiyo Pasaka.
Akavikwa taji ya miiba. Tulisoma katika Isaya ile sura ya kwanza, tulisoma kwamba sisi tulikuwa na madonda ambayo hayajakutana na dawa, halafu vichwa vyetu viliuma sababu ya fikra. Najua mawazo mengi yakianza kutembea ndani ya mtu, mnamuona mchungaji alivyojishika hapa kwenye shavu hivi, kichwa kikilemewa na matatizo ya dunia hii, mtu anakaa hivi, mikono inasaidia kubeba kichwa ambacho kina mzigo mzito, anakaa hivi, anapoteza tumaini, anapoteza furaha, hajui atokee wapi. Yesu akatukuta tuko hivi, ndipo wakamtengenezea taji. Ile taji ya miiba ilikuwa ndogo. Ukiangalia juu ya vichwa vya Wayahudi, wanatukofia tunafunika tu hapo. Nilipoenda kule nilimwambia Yesu nipatie, nilikuwa sina hela kabisa. Yesu nipatie haka kakofia. Natamani nipate kofia hii. Na taji waliomsokotea ilikuwa inalingana na kale kakofia. Wakapachika hapa. Lakini wakaona hii shuruba itakapoanza pia itadondoka chini. Tufanyeje? Wakatafuta mwanzi. Wakatafuta mwanzi. Askari wa Kirumi waliofundishwa namna ya kumsurubu mtu, ule mwanzi ulipopatikana walishika kugonga mpaka miiba ikazama ndani ya mwili wake, ili sisi na mateso na mawazo tunayokutana nayo katika shughuli mbalimbali katika maisha yetu, vichwa vinalemewa, wakati mwingine tunakosa njia ya kutokea. Yesu akakubali hiyo miiba, hiyo kofia ya miiba igongelewe ndani ya ngozi ya mwili na ikazama. Walitafuta ile miiba mirefu wakaisokota, wakazamisha kwenye kichwa cha Yesu. Fikiria kidogo, fikiria tu kidogo, fikiria tu juu ya hiyo kofia kwamba inagongwa juu ya kichwa chako. Ni maumivu gani, kiasi gani cha mateso utakayoyakabili wakati unapogonga pu. Yesu aliuma jino kwa jino, kimya kimya, maumivu makali mno. Anafungua magonjwa yetu ya vichwa, anafungua laana zetu, mitazamo yetu, mateso yetu ya vichwa. Anafungua kila tatizo la vichwa vyetu. Kama yuko mtu hapa amelemewa huku juu, Yesu yuko hapa, ana uwezo kufungua kichwa chako, kufungua yale maonevu ya pepo wachafu wanaosababisha mtu anawehuka, anaacha familia, anaenda kuishi mjini, hana nyumba, hana nguo, hana chakula, anaokota okota tu huko pembeni pembeni. Yesu alikubali hiyo adhabu kwa ajili ya mawazo yetu machafu yasiyofaa. Au kuna mtu atasema mimi mawazo yangu yako safi? Eti nauliza, kuna mtu atasema mimi mawazo yangu hayako hivyo? Bwana tuhurumie. Akakubali kunyosha mikono yake juu ya mti, msumari zaidi ya inchi 6 ukagongwa katika mwili wake. Baada ya kuchakazwa mwili, chakaza mgongo wote, wakamaliza, wakampindua kwenye lipande la mti hivi, wakamlaza chali, wakaanza kupiga kifua, piga piga tumbo, piga hizi, piga kila sehemu.
Yesu tuhurumie. Yesu tusaidie. Hii ndiyo Pasaka, kumtambua yule mwanaume aliyekabili mateso yetu. Hakuwa na kosa. Kifua kikachanwa kwa sababu ya wagonjwa wa TB, kifua kikachanwa kwa sababu ya wagonjwa wa moyo, kifua kikachanwa kwa sababu ya magonjwa ya tumbo, tumbo ya wanawake yasiyozaa, tumbo zinazosokota usiku na mchana, kansa za kila namna tumboni. Yesu akakubali kukabili mateso hayo ili wanawake wenye shida, wanawake wenye mateso, wanaume wenye mateso ya tumbo na vifua wafunguliwe, wawekwe huru. Ndio maana imeandikwa kwa kupigwa kwake. Sema kwa nguvu sisi. Haleluya. Huo ulikuwa ni mwanzo tu. Mimi nazungumzia juu ya maombi. Yesu asifiwe. Zungumzia juu mwanaume alipokuwa anakaribia kwenda kufa. Yaani hivi uliwahi kuchunguza pale? Uliwahi kupachunguza? Anaenda kufa na akawaambia wanafunzi wake kwamba maadui wanakuja kunitia mikononi mwao. Halafu mtu huyo huyo mwenye mateso hayo na anajua kabisa wanakuja, lakini akaenda bustanini akapiga magoti akaanza kuomba. Nilifurahi sana nilipofika pale Getsemani, nikakumbuka kumbe hapa ndipo Yesu alipiga magoti na kuomba na kuomba na kuomba, jasho likatoka, jasho likatoka, anaendelea kuomba na kuomba, huku mawazo yake yanajua kabisa leo ndio siku yangu naingia kwenye mikono ya waharibifu, lakini naomba. Pima maisha yako ulipoingia kwenye mateso fulani, pima uwezo wako wa kuomba ulikuwaje. Pima. Pima. Wakati nimefiwa na mke wangu wa kwanza, ndio tuko maporini huko, tunafungua makanisa vijijini, ndani huko wamejaa Waislamu, wanatengeneza kila mbinu za uchawi kuturoga, lakini haturogeki. Mke wangu akawa ameshikwa na kichocho kwenye kibofu, tumetibia ikawa vigumu. Mwisho akampa vidonge ambavyo vime expire, vimepoteza uwezo wake, hivyo vilitakiwa vitupwe. Wakampa mke wangu vidonge vingi. Alipoanza kuvimeza akachanganyikiwa, akachanganyikiwa, mara anataka kukimbia na kazi ya kumshika. Tukaenda tukarudi tena hospitali. Dokta, hivi vidonge ambavyo umetupatia mbona vina? Anasema ndivyo ilivyo. Hakuna sindano. Sema sindano zipo. Kwa nini hamkutupa sindano? Ndio wanabadilisha pale, lakini vimesha mwathiri, vimesha haribu ini. Ini likaanza kutoa maji ya njano kupitia puani. Mke wangu hakupona. Nikamsindikiza kwa machozi mengi. Nilimpenda kwa mama ambaye anamjua Yesu, tuwa maombi sana. Nilipomzika huyu jamaa huyu hapa, maswali mengi, mama yuko wapi? Mbona tunakula wenyewe? Yupo, yuko wapi? Yupo tu. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Mbinguni, mbona niliona wanamweka huku chini? Maswali mengi. Siku chache za maombolezo zilipopita, nikahamisha jamvi nikaleta hapa. Hapa. Nikaanza kuomba, mwezi ukaisha, nikaomba, mwezi wa pili ukaisha, nikaomba, katikati ya mwezi wa tatu mbingu zikafunguka. Mbingu zikafunguka, nikaisikia sauti ya Bwana Waziwazi imejaa katika ule ukumbi wa kanisa. Nikaimarishwa ndani ya moyo wangu, nikaendelea na maombi. Asifiwe Yesu Kristo. Watu wachache sana wanapata hiyo neema. Napokuwa ameingia kwenye tatizo na tumaini linaondoka, na Ukristo wakati mwingine umeishia hapo. Ukristo kwenye matatizo ndio unang'arishwa. Sio muda wa kumwacha Yesu, sio muda wa kumkimbia Yesu. Hapana, ndio muda wa kumkaribia Yesu Kristo. Amen. Sawa ndugu? Ninashangaa wengine wananenwa tu maneno ya kawaida. Wewe mama, unatoa harufu ambayo sisi hatusikii vizuri. Hiyo tu inamyeyusha na anaacha kuingia kanisani. Baba amepata rosi labda katika biashara zake, ameyeyuka na amemwacha Yesu. Baba amefanikiwa katika biashara yake, ameongeza mke wa pili. Nani alisema? Nani alisema? Nitakuwa Mkristo mpaka siku ninalala kaburini. Yaani huyu mwimbaji nampenda, aliimba kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi hapa Tanzania. Takuwa Mkristo hadi siku ya kufa kwangu, bado ninamkiri Yesu. Mimi Mkristo nashuhudia. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 3, Mathayo. Tunaanzia mstari wa 11. Maneno yanaeleweka vizuri kabisa, tumejifunza Sunday School. Sura ya 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tuseme hapo yeye wote, moja mbili, twende. Yeye atawabatiza. Yesu tusaidie. Mstari wa 12, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto. Moto. Hapa kuna mioto ya namna hizi, namna mbili, aina za moto. Na mioto hii ina kazi. Mioto hii yote ina kazi. Kwanza ni moto ambao tunaupata katika kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu, lakini pia tunabatizwa katika moto. Na huu moto pia nao hauzimiki. Ndio sura yake. Moto usiozimika ni ubatizo wa pili kwa